Lakini tuko hapa kwa kweli ili kumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya Jobu mtumishi wake. Namshukuru Mungu kwa sababu yeye alikuwa zawadi ya pekee. Alikuwa zawadi kwa mama na baba, akawa zawadi ya ajabu sana kwa mkewe na watoto, lakini akawa zawadi ya ajabu na ya kipekee kwa taifa letu. Na Mungu akamtumia kwa namna ya ajabu sana. Na yeye Job ameacha legacy hata kwa wale ambao ni critics wake. Kusema ukweli, wataangalia zaidi wakiwa haki nafasi alizofanya Jobu, wataziangalia katika mazingira yake aliyoyafanya, ili wafanye haki katika kufafanua maisha yake. Lakini Jobu pia alikuwa zawadi ya ajabu kwa kanisa la Mungu, mahali ambapo hata mimi nilimjua. Alikuwa zawadi ya pekee kwa kanisa, hasa Anglikana, mtu mnyenyekevu kweli. Katika dayosisi ya Kondoa ambako mimi natoka, kwa Waanglikana ni missionary diocese, lakini Jobu alikuwa mnyenyekevu kweli. Hata ningemwalika Jobu hakuwahi kutoa uzuru, hata angeweza kuja Kondoa kusali tu. Siku moja katika unyenyekevu wake alipokuja pale alipiga magoti mpaka mmoja wa makanoni wangu akamwambia, mbona mheshimiwa amepiga sana magoti? Lakini nilimwambia yule canon, Biblia inasema kila goti litapigwa mbele za Mungu wote, sisi si kitu. Tunamshukuru sana Mungu katika maisha yake ya kiroho pia. Alikuwa mcha Mungu, alimpenda Mungu na kanisa lake, mnyenyekevu wa ajabu sana. Hayo na mengine mengi yataishi. Katika kujifunza neno la Mungu, tunajifunza juu ya muujiza wa Yesu kumfufua Lazaro. Ufufuo wa Lazaro ni kati ya miujiza mikubwa sana iliyofanywa na Bwana Yesu.